Leo ni Jumapili ya tarehe 17 mwezi huu wa 9
Today is Sunday, 17th on September
mwaka 2023, na muda huu unazungumza
2023. And right now,
ni saa 8 na dakika 12.
it's 14 hours.
Tuliombee eneo la mkoa wa Manyara,
We should pray for Manyara region.
tunatakiwa kuliombea sana.
We have to pray for it so much.
Naona watu vilio vingi,
I see a lot of people crying.
patatokea tukio
There is something that will happen.
ambayo italeta vilio kwa jamii,
There will come, a social crisis will happen
ambao watu wengi wataanza kulia.
where many people will start crying.
Ninaona eneo zima likitetemeshwa na vilio,
I see the whole place being shaken in tears.
Sisi ni janga la mafuriko yaliyotutokea leo asubuhi alfajiri. Bado hapajakucha vizuri, bado watu wamelala. Sasa tulisikia mgurumo mkubwa wa ajabu kama ni tetemeko, lakini kutoka nje saa hizo tunachosikia ni kelele za wakazi.
Tukio hili ni kubwa, limetuathiri sana, tumepoteza ndugu zetu wengi na tumejaribu kuokoa waliopo hai, tumewaokoa, ambao ni marehemu pia tumewaokoa, na tunashukuru sana wananchi walijitokeza tu haraka tukajaribu kuokoa hawa watu waliokuwepo, lakini hatujapata idadi kamili. Na huko juu pia Jorodomu huko juu kuna manyumba pia yamebebwa sana.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea.
na eneo hili tunatakiwa kuomba ulinzi.
And this place, you should pray for security.
Inua mikono yako, sema: Baba, tunaiombea Manyara
Father, we pray for Manyara.
katika tetemeko la vilio.
In this social crisis,
Sema hivyo, usibadilishe maneno yangu. Tetemeko la vilio, watu wakitetemeka huku wakilia,
when people are shaken with tears, when people sit down with tears, when people tremble with tears, when people tremble with tears for the bad things that the devil is doing, we pray for security.
watu wakikaa chini huku wakilia, watu wakiogopa huku wanalia, watu wakiogopa huku wanalia, kwa mabaya anayokusudia adui shetani. Tunaomba ulinzi. Naomba eneo hili, kemea, kemea kila mpango mbaya, kemea, kemea mpango mbaya.
We pray for protection.
Baba, tunaomba kwa jina la Yesu, tunafunga kila roho ya mauti,
Father, we pray in the name of Jesus. We cut off any kind of the evil spirit, the spirit of death, the spirit of destruction.
roho ya mauti, roho ya uharibifu, tunaifunga kwa jina la Yesu,
We cut it down in the name of Jesus.
tunaifunga kwa jina la Yesu.
We cut it down in the name of Jesus.
Tunakuomba kailinde Manyara kwa jina la Yesu, in Jesus name.
Babati and Mama and Manyara in the name of Jesus. In Jesus' name.
Kwa ujumla nimepoteza ndugu zangu 8 na moja kati ya hao ndugu ni mama yangu mzazi.
Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ikawa imetokea hali hii?
Hali kama hali sintaweza kuelezea, maana mimi siku hiyo sikulala nyumbani kwa sababu sikuwepo, na naweza tu nikaelezea ni kwa sababu ni mnamo tarehe 3 saa 11 alfajiri nilipigiwa simu nikaambiwa, aisee, mbona huko kwenu ni kama hali sio sawa. Nikaambiwa kwa nini, nasikia mafuriko ni makubwa. Ndo nikamwambia sawa, ngoja nipige simu. Nikajaribu kupiga simu nyumbani katika wale ndugu zangu wote ambao, kwa sababu sisi katika hizo familia kulikuwa kuna familia 4 nyumba moja zimejenga mahali pamoja. Kwa hiyo jaribu kupiga simu kwenye hizo nyumba zote, hakuna mtu nilofanikiwa kumpata hata moja.